Nijitambulishe, mimi ni Francis Langula, ni mwalimu wa neno la Mungu. Tutakuwa tunajifunza namna ya kutambua kusudi. Sasa tunaposema kusudi, tunamaanisha sababu ya kuwepo duniani. Tutajifunza namna ya kutambua sababu ya sisi kuwepo, kwa nini tupo duniani. Somo hili ni matokeo ya maswali ambayo yaliinuka ndani ya moyo wangu wakati nikiwa kijana mdogo kabisa. Hivi kwa nini nipo duniani? Nakumbuka miaka hiyo nyumbani kulikuwa kunapigwa sana hizo nyimbo za Injili, na kulikuwa na kaseti moja ya mwanamuziki wa zamani. Kwenye ile kaseti ana wimbo mmoja unaimba, unauliza kwa nini upo? Ulitoka wapi? Unakwenda wapi? Kwa sababu gani? Usinge kuwepo duniani kuna hasara gani? Na sasa hivi uko duniani kuna faida gani? Umewahi kukaa na kujiuliza kwa nini upo duniani? Na una faida gani ya kuwepo duniani? Usinge kuwepo duniani kuna hasara gani? Na sasa hivi uko duniani kuna faida gani? Kwa hayo maswali yalianza kunisumbua nikiwa na umri mdogo. Ninajiuliza kwa nini yule alikufa? Kwa nini mimi nimebaki? Na mimi nimebaki kwa faida gani? Na mimi nikifa kuna hasara gani? Maswali hayo yalinisumbua sana. Baadaye nikaja nikaokoka. Kuna namna yaligeuza namna ambavyo yalikuwa yananisumbua moyoni, lakini yaliendelea kunisumbua. Maswali hayo yalinisumbua mpaka baadaye kabisa Mungu akaja akanisaidia kujua. Lakini yakaanza tena maswali mengine ndani yangu. Ninamsaidiaje mtu mwingine kujua kwa nini anaishi duniani? Nimekuja kugundua watu wengi hawajui kwa nini wanaishi. Yanaishi sawa sawa na siku inachowapatia. Ajui yeye kwa nini anaishi. Ndipo Mungu akanifundisha kwa njia rahisi kabisa namna mtu anaweza akagundua au akatambua kusudi lake. Lengo la kuwepo hapa sasa ni nielezee tu, nifundishe kile ambacho Mungu alinifundisha, na ninajua moja ya badiliko kubwa ambalo anaweza kulipokea mtu duniani ni kwa kutambua kwa nini anaishi duniani. Na ndio thimu ambayo tunazunguka nayo kwenye mashule mbalimbali mwaka huu wote, tukiwafundisha vijana wanafunzi namna ya kutambua kusudi lao. Na mimi naona kama ninyi ni watu wenye bahati, ukijua mapema kuna mengi utaepuka mapema. Nitaeleza mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na hayo mambo yatageuza kabisa mtazamo wetu. Lengo la semina hii, cha kwanza ni kujifunza kutambua kusudi, kujitambua. Lakini cha pili ni kuwapa watu nafasi ya kumpa Yesu maisha na kumrudia Yesu wale ambao wamemwacha Yesu. Lakini cha tatu ni kuwapa watu nafasi wajazwe Roho Mtakatifu. Lakini cha nne ni kuwafungua wanafunzi ambao kwa namna moja au nyingine wana vifungo mbalimbali vya nguvu za giza. Amen. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi la kuishi. Na hapa nitaongea mambo 12. Jambo la kwanza, kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Siku zote kusudi la kitu huwa linakuwepo kabla ya kitu chenyewe. Hakunaga mtu anajenga jengo kwa mfano, alafu baadaye ndo anaanza kujiuliza hivi hili jengo nitafanyia nini? Kwa ukiona shule mahali lilikuwepo kusudi la shule kabla ya shule yenyewe kuwepo. Kama kusudi la jengo ni kuhifadhi wageni, jengo litakapojengwa litajengwa kwa namna ya kuhifadhi wageni. Kama kusudi la jengo ni hospitali, jengo litakalojengwa litajengwa kwa namna ya hospitali. Kama kusudi la jengo ni kanisa kama hivi, hawezi kuona jengo kama hili afu ukasema ile ni shule ile. Kwa nini? Kwa sababu limejengwa sawa sawa na kusudi. Na wote ni wanadamu, lakini tunapishana makusudi tuliopewa. Kila mmoja Analo kusudi lake. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu duniani, aliumba kwanza kusudi. Aliumba kwanza kwa nini? Mbele za Mungu, kwa nini huwa inatangulia kabla ya nini au nani? Kwa kabla mimi sijakuwepo duniani, Mungu alikuwa na kwa nini niwepo duniani, alafu nikaja nikaumbwa sawa sawa na nini nije kufanya huku duniani. Kusudi lako lilikuwepo kabla yako. Mwanzo 1:26 na 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa mtu hayupo, hayupo mtu. Ndipo Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa anaanza kumwongelea mtu kabla huyu mtu hajakuwepo. Ni kama labda kabla hili jengo halijajengwa, ili kanisa, labda walikuwa na kanisa lingine, lazima kuna timu ilikaa ikasema tujenge kanisa kwa namna fulani, kwa mfano fulani. Mstari unaofuata anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwa anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Alafu anasema wakatawale. Kwa lengo lipi? Unaona kusudi lipi? Kutawala. Kwa kila mwanadamu kabla hajakuwepo, Mungu alikuwa amelitengeneza kusudi lake. Kwa kwenye sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 anaongelea roho ya mwanadamu ambayo iliumbwa na ndani yake ikawekewa kusudi. Unapaswa kufahamu wewe sio mwili, wewe ni roho. Unayo nafsi, mnakaa kwenye mwili. Kwa huu uumbaji tunaongelea hapa sio uumbaji wa mwili, ni uumbaji wa roho ya mwanadamu ambayo ndani yake inabeba kusudi. Huku duniani tunakuja kwa kupishana. Kwa ikaanza roho ya Adamu kwenye sura ya pili, unaona? Ikaanza roho ya Adamu kuja pap kwenye mwili. Baadaye ikaingia roho ya mwanamke. Kwa kutokea duniani walipishana, lakini kwenye ulimwengu wa roho, roho zao ziliumbwa kwa pamoja. Mungu akaweka formula, akaweka utaratibu wa wanadamu kuja duniani. Mara ya kwanza ilikuwa ni lazima aumbe kwenye udongo kwa sababu hakukuwa na kitu huku duniani. Lakini baada ya hapo akawaambia zaeni mkaongezeke, akaweka formula ya wanadamu kuongezeka. Lakini hii formula kimsingi ni ya kutengeneza udongo, sio ya kutengeneza roho. Roho zipo tayari kwenye ulimwengu wa roho. Wewe hujaanzia tumboni mwa mama yako, ulianzia mbinguni. Mwambie baba yako na mama yako walitengeneza udongo, alafu roho ikashuka kutoka mbinguni, ndio ukatokea wewe. Kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo. Maanake kabla hujaingia tumboni mwa mama yako mimi nilikuwa nakujua. Maanake ulikuwepo wewe, ulikuwepo kabla ya kuingia tumboni mwa mama. Mwambie kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kutakaswa ni kutengwa kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya kusudi. Kwa kabla hujaumbwa Mungu alikujua, maanake alikujua mbinguni. Alafu kabla, wakati ukiwa tumboni, kabla hujatoka ulitengwa kwamba huyu anaenda kwa ajili ya kazi maalum. Kabla hujatokea tumboni, Mungu alikuwa anajua kuna kanabii huku mbinguni kanasubiri tu wakati ufike kaende duniani. Alafu kakiingia tumboni na katenga kwa hii kazi, kakizaliwa duniani kanasubiri tu kakue kaanze kutumikia kile ambacho nilikawekea kabla hajakuwepo. Unajua kuna watu hapa Mungu aliwatenga toka tumboni wawe watumishi wa Mungu. Kuna watu hapa Mungu aliwatenga toka tumboni wawe viongozi wa serikali wakubwa. Na ndio maana kuna mwingine, kuna kitu unasikiaga ni kama huoni dalili yoyote, lakini kuna kakitu kana kusumbua, mimi ni mtu fulani tu, mimi ni mtu fulani, nje hauna lolote, Ila huku ndani kuna sauti huwa inakusumbua. Ile sauti ni sauti ya roho yako, kwa sababu roho yako inabeba kusudi na inalijua kusudi la Mungu. Ili mwanadamu atokee ni muunganiko wa vitu vitatu. Muunganiko wa mbegu na yai unatengeneza udongo, na ndivyo ilivyo. Baba na mama wanatengeneza udongo unaofaa kubeba roho. Kwa Mungu akiona huu udongo unafaa kumbeba mtu fulani ambaye tayari alishaumbwa mbinguni na ndani yake alishawekewa kila kitu, nenda ukawe mtu fulani, nenda ukawe mhubiri, nenda ukawe kiongozi wa siasa, nenda ukawe daktari mahali fulani, uokoe watu kwenye eneo la magonjwa, nenda ukawe mwalimu, utoe ujinga. Ndani tayari lilishatengenezwa, liko kule. Kwa lile roho inakuja, inashuka, inaingia ndani ya udongo. Alafu ile roho ndio inasababisha ule udongo unakuwa nyama. Chukua muunganiko wa mbegu na yai siku ya kwanza, kama utaona kuna mtoto pale. Hakuna mtoto, ni kama tu kisichoeleweka. Waliosoma biology wanaelewa nini kinafanya kile kisichoeleweka kitokee. Mtu unayemwona hapa ni roho iliyokuwa inabeba kusudi mbinguni. Mbegu, yai pamoja na roho vinaingia ndani ya tumbo na kuanza kukua. Ile roho ndani yake wakati inatoka kwa Mungu, inatoka ikiwa imebeba maelekezo yote. Unaenda duniani kwa ajili ya kazi moja, kwa sababu ya kutimiza jambo fulani. Kabla hujatoka tumboni, kabla hujatungwa mimba tumboni mwa mama yako, na alikujua. Kabla hujatoka na alikutakasa. Sisi hatujatokea huko kijijini, tumetokea mbinguni, tukazaliwa pale kijijini. Tunaishi kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ndio maana moja ya jambo baya sana ni abortion, kutoa mimba. Kimsingi mimba inatokea, maana yake ni kwamba kuna mtu ametumwa kutoka mbinguni, kuna roho imetumwa kutoka mbinguni, imekuja ikiwa imebeba kusudi na inasubiria tu wakati nitunzwe tumboni mwa mama, nikue, nizaliwe, alafu nikalitumikia kusudi langu. Alafu ghafla huyu mama au na baba wa huyo mtoto wanajadiliana, wanasema tuiondoe, tuiondoe. Kuharibu mimba maana yake kile kiumbe kikiuliwa tumboni, ile roho inarudi na taarifa, nilitumwa kwenda kuwa rais wa nchi ya Tanzania, wamenikatiza. Inarudi inalia. Ni sawa na tukio lile alilolifanya Kaini kwa mdogo wake Abeli. Abeli alikufa kabla ya wakati. Kwa hiyo ni kama Abeli sasa ndo anaanza kuchanua atumikie kusudi la Mungu, alafu Kaini akamuua. Mungu anakuja anasema, nasikia damu inapiga kelele. Mungu akuepushe na hilo janga, usifanye hivyo. Na kama umewahi kufanya hivyo, Mungu akurehemu na usifanye hivyo tena, katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo Mungu alikuwa na maono au kusudi fulani, alikuwa anataka kufanya jambo fulani duniani, na akaangalia duniani kwa wakati huo hapakuwa na mtu yeyote ambaye anaweza kulifanya hilo jambo kwa namna hiyo. Ndipo akaamua aumbe mtu mwingine duniani, ambaye huyo mtu ndio mimi na huyo mtu ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kusudi lako lilikuwepo kabla yako. Jambo la pili la muhimu la kufahamu kuhusu kusudi, thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Ukijua kusudi utajua thamani ya kitu. Usipojua kusudi la kitu hautajua thamani ya kitu na hautakitumia kwa usahihi. Vijana wengi leo wanachezea maisha yao kwa sababu hawajui thamani ya maisha yao. Na kwa nini hawajui thamani ya maisha yao? Hawajui ndani ya roho zao wamebeba nini. Yaani Mungu amemuumba roho yake, wakati anaileta huku duniani aliituma kuja.
Kufanya nini? Alituma kuja kutimiza kusudi gani? Wengi hawajui. Kwa hiyo wanachezea bao almasi, wanachezea maisha yao. Vijana wengi leo na hata watu wazima wanaishi chini ya kiwango kwa sababu hawajui thamani zao. Yeye anajipima thamani yake kwa kuangalia ana hela kiasi gani. Kwa akiona mimi mtu mwenyewe sina hela, chakula chenyewe cha shida, akiangalia nilikotoka, angalia nyumbani kwangu, kwetu, anaona mimi sina thamani. Thamani yako haipimwi kwa staili hiyo. Bwana asifiwe sana. Thamani yako inapimwa kwa kile ambacho umebeba rohoni mwako. Na kila mtu Mungu amembebesha kitu cha thamani. Hivi unajua kuna siku ambazo rais alikuwa amekaa hivi kama wewe kabisa hivi na ajui lolote kama yeye ni rais. Unaweza ukawa unajiona wa kawaida tu, umekaa hapa, huna lolote, huna chochote, kula kwa shida, nauli tabu, somo ada yenyewe unapambana. Lakini unajuaje? Inawezekana hapa kuna marais, hapa kuna mawaziri, hapa hamna alama, wale hawana alama usoni, ni kitu kiko ndani kinasubiri muda. Kuna viongozi wakubwa, ndio maana kuna watu hapa ndani yako ni kama unajisigi, mimi sio, yani ukiangalia nje maisha ya kawaida choka mbaya, lakini huku ndani unajisigi, mimi sio choka mbaya, mimi sio choka mbaya. Ni nini kinafanya hivyo? Roho yako imebeba kitu cha thamani. Sasa mpaka ukitambue hicho, ndipo utaanza kukithamini na ndipo kitaanza kukufaa. Kila mmoja ana figo mbili, si ndio? Unazo figo mbili, wewe hapo umebeba milioni 400. Alafu hujaenda kwa moyo. Moyo ni bei gani? Bongo una bei gani? Maini. Ukipiga hesabu hakuna bei inaweza kukununua. Wadada mpo? Muulize jirani yako, wewe bei gani? Sababu kuna vidada vingine akinunuliwa chips kuku tu wiki tatu anafikiri ndio bei yake. Wewe sio chips kuku. Yaani wewe bei ya chini kabisa. Tukiishia tu kwenye figo, wewe milioni 400. Tukiongeza moyo, tukaweka damu, ambacho nimekiongelea ni nyumba. Kwa sababu mimi na wewe ni roho. Alafu mwili ni nyumba ya hiyo roho. Siku roho ikiondoka, hivyo vyote vinageuka kuwa mavumbi. Kwa sababu kilichokuwa kinazifanya ziwe figo, uwe moyo, kilichokuwa kinafanya hiyo damu itembee kimeondoka, kinaitwa roho. Maana yake hicho ni cha thamani kuliko nyumba. Kwa nini nyumba ya rais iwe nzuri? Kwa sababu yule anaenda kukaa ana thamani zaidi. Sasa mwili wako ni nyumba ya roho yako. Sasa hiyo thamani ya mwili wako ni kwa sababu ya kile ambacho kinakaa ndani ya roho yako na kile kilichobeba, na hicho kilichobeba linaitwa kusudi la Mungu. Bwana, badiliko la kweli alianzii kwa watu kujua umebeba nini, linaanzia kwa wewe kujua umebeba nini. Hautabadilika kwa kuambiwa una kitu kikubwa, utabadilika kwa kutambua wewe umebeba nini. Mabinti wengi wanaachilia miili yao kwa vijana wa kiume kwa sababu ajui alichobeba, ajui thamani yake. Mwingine anafikiri thamani yake ni ako ka kijana kumwambia nakupenda, we ni mzuri. Ukiona ukiambiwa mzuri msichana unasikia raha, wameniambia mzuri, ujue una matatizo. Unatakiwa ujijue ni mzuri kabla hujaambiwa mzuri. Yaani mpaka mwanaume akwambie mzuri ndio yani usiku mzima niliambiwa mzuri jana, usiku mzima niliambiwa mzuri. Una shida wewe, huyu kesho atakupata kirahisi. Sasa kama mimi ninajua nina shilingi 500,000, alafu unakuja unaniambia una 500,000, nitakaa usiku mzima na 500,000 mimi, na 500,000 mimi, si nitakuwa ni mwenda wazimu? Wewe umeambiwa mzuri, si unao wewe uzuri, una lukwa akili ya nini? Na kesho aje basi, na kesho kutwa una tatizo ndani. Unatakiwa ujitambue wewe ni mzuri kabla hujaambiwa mtu mzuri. Bahati mbaya ni kwamba kuna wasichana akijiangalia ajiangalii mara mbili, yeye mwenyewe ajikubali. Unapaswa kujitambua wewe kabla ya mtu mwingine. Ukisubiri mwingine ndo akuone mzuri, atakumisuse.
Kuna wadada wamevulia wavulana nguo kwa sababu tu aliambiwa mzuri na kesho mzuri na kesho kutwa mzuri na kupenda mzuri na kupenda, basi hilo tu akavua nguo na baadaye akaachwa. Lazima wewe unajiangalia kwenye kioo unasema mimi mzuri, mimi niko vizuri, hata kama hakuna anayeniambia mimi ni mzuri, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Ndivyo Daudi anasema. Anasema tazama nilivyoumbwa kwa jinsi. Unajiangalia unasema hii rangi hii ndio yenyewe. Lakini kuna mwingine akijiangalia, nilivyo mweusi hivi nitafute na nani la kujikoboa. Yaani yeye mwenyewe anaichukia rangi yake. Lazima ujiangalie useme nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Mimi ni hatari sana. Mimi ni mzuri. Ili siku ukiambiwa mzuri uambia naelewa, au nipi habari mpya. Kwa hiyo usije ukataka kuninasa kwa habari hiyo. Hiyo ni naijua mimi. Wadada tupo? Wadada warembo hapo. Hebu wanyooshe mikono warembo. Mbona kama una wasiwasi vile? Wewe ni mzuri kweli? Au unasubiri kijana wa kiume akwambie? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengine amefika mahali yule kijana anayemwambiaga mzuri, asipomwambia anajipeleka mwenyewe, kwa sababu anafikiri thamani yake iko kwa kuambiwa na yule mtu. Unatakiwa uione thamani yako kabla ya mtu yeyote. Na ukweli ni kwamba wewe ni wa thamani kabla ya mtu yeyote kuja kwenye maisha yako, na wewe ni wa thamani bila mtu yeyote. Sasa haimaanishi tusihusiane na watu, lakini lazima uwe una uwezo wa kuiona thamani yako kabla ya mtu na bila mtu. Biblia inasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Maana mtu asiyejua kusudi ataishi bila nidhamu. Moja ya ishara ya kwamba unajua ulichobeba ni namna ambavyo utaanza kuwa na nidhamu ya maisha. Kama hauna nidhamu, haujitambui. Nidhamu ni kufanya vitu ambavyo unajua ni sahihi bila kulazimishwa na kusimamiwa. Kama wewe kila kitu mpaka usimamiwe na mwalimu ndipo ufanye, wewe huna nidhamu. Maana yake hujui unakoelekea, hauna maono, haujui kusudi. Watu wa kusudi wana nidhamu. Anaweza kujinidhamisha, anasema muda huu ninaenda kusoma, muda huu ninaenda kufanya hiki, muda huu rafiki naachana nao, muda huu siangalii TV, muda huu naamka siendelei kulala. Huyo ndio mtu mwenye nidhamu, na huwezi kuwa na hiyo nidhamu kama hujui ulichobeba. Kwa kiwango cha kujizuia cha mtu kitaamua na kitaamuliwa na kiwango cha kujua kusudi. Kama we kila mtu ni rafiki yako, mvuta bangi rafiki yako, asiyejielewa rafiki yako, unajua kabisa huyu binti ana nyendo zisizofaa rafiki, asiyependa shule rafiki yako, kila mtu ni rafiki yako, afu unajiita mtu wa watu. We ni mtu wa upotevu, hauwezi kuwa mtu wa kila mtu. Watu wenye maono hawawezi kuwa watu wa kila mtu. Watu wenye maono wanachagua marafiki. Haiwezekani ukutane na tai analuka pamoja na kunguru, eti ameamua kuwa ndege wa ndege, ndege wa ndege wote. Ukiwa mtu wa maono utaangalia watu wanaoelekea uelekeo mmoja. Wasema mimi nataka kuwa mtu mkuu, na uchagui watu wanaokuzunguka. Unaenda na mtu yoyote, hauwezi kwenda popote. Haiwezekani watu wawili watembee pamoja halafu waelekee sehemu moja. Usikubali kuwa na kila rafiki, kuwa na kila mtu. Chagua marafiki. Watu wenye maono ni watu wanaoishi kwa nidhamu na kujizuia. Amen.